Hiki ni kikao kazi chetu cha kawaida. Mtakumbuka tulikubaliana tutakuwa na vikao kazi vya namna hii mara kwa mara kwa kadiri uwezo wa kifedha utakavyoruhusu. Na sababu kubwa ya kukutana ni kufanya tathmini ya utendaji kazi wetu. Tunayo majukumu mengi, tunayo majukumu makubwa. Kama hatutakutana na kufanya tathmini, tunaweza kuwa tunapotea njia na hakuna mtu wa kutukumbusha kwamba huku mnakokwenda siko. Kwa hiyo katika kikao hiki tutafanya tathmini ya utendaji kazi wetu kwa zile kazi zetu za msingi. Siku ya kesho tutaitumia mahususi kuangalia tumefanya nini, performance yetu ikoje, tunafanya vema. Kati ya kesi 100 tunazopeleka mahakamani, ni kesi ngapi tunapata ushindi? Na kama hatupati ushindi kwa kiwango cha kuridhisha, ni kwa nini? Na tufanye nini ili tutoke hapo? Sasa haya ni mambo ambayo nataka kesho tujadiliane ili tutoke na maazimio ya kuboresha utendaji wetu. Eneo hilo bado lina hiyo changamoto kubwa. Kwa tutapitia taarifa zetu za miezi 6. Mimi nimekuwa nikizisoma za mwezi mmoja mmoja. Tarehe 1 mimi naanza kupitia mkoa kwa mkoa. Lakini sasa tutacompile taarifa za miezi 6 ambazo kesho tutazileta kwenu, afu muone namna ambavyo tumefanya. Kwa hiyo moja ya ajenda muhimu kwenye kikao hiki ni hiyo. Lakini pia kwenye kikao hiki basi tutajadiliana na kukumbushana mambo mbalimbali. Hizo changamoto tunazokutana nazo, basi tuwasikie kama mna mapendekezo ya namna ya kuzitatua.
Kama unavyofahamu, mara ya mwisho tulivyokutana kuna mambo mbalimbali ambayo tulikubaliana kwa ajili ya utekelezaji, na katika kipindi hichi cha miezi miwili ambayo imepita na tukaweza kukutana tena leo, ni kwamba moja ya changamoto tuliyokuwa nayo ilikuwa ni kuhusiana na malipo ya mashahidi, na katika kutekeleza maazimio ambayo tumejiwekea, na kama mnakumbuka kuna timu mbalimbali zilipita mikoani kukagua swala zima linalohusiana na malipo ya mashahidi, na katika kutekeleza maazimio hayo mnajua wote kwamba kuna waraka mpya wa mashahidi umetoka, na pia katika kutatua hizo changamoto za malipo, ndio maana leo kikao chetu mnaona kina watu zaidi tofauti na ambavyo tumezoea. Tulikuwa tumezoea kufanya kikao na ma-RPO, ma-DPO na mapai, lakini leo kuna watu wengi zaidi, mawakili wa serikali ambao wanawasaidia ma-DPO huko wilayani. Kuna mambo mbalimbali ambayo tutajadiliana leo, na kiachana na malipo ya mashahidi na mambo mengine, lakini pia tuna uchaguzi wa Mashtaka SACCOS, na ukiangalia ile orodha ambayo ya wanachama ule Mashtaka SACCOS inaonekana kuna watu wengi bado hawajajiunga. Kwa wale ambao hawajatimiza basi yale masharti waweze kutimiza na wajiunge na Mashtaka SACCOS yetu.
Majukumu ya kimsingi ya taasisi, lakini pia mkataba unaonyesha na kutambua wadau ambao tunashirikiana nao, lakini pia unaonyesha wateja ambao tunawahudumia. Na hapa kwa wateja, wapo wateja wa ndani ambao ni watumishi, lakini pia wapo wateja wa nje kutokana na majukumu ambayo tunayafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkataba huu unatakiwa uonyeshe majukumu yetu ambayo tunayafanya, Lakini kwenye kila jukumu tunazo standards ambazo tumeziweka. Sasa tunatakiwa pia kwenye mkataba tuonyeshe viwango vyetu tunavyovifanya, na tumeshaweka viwango kwenye miongozo mingi ambayo ipo, viwango vipyo, lakini sio kila mteja anaweza kupata standard ya kitu fulani. Kwa hiyo mkataba unajumuisha vile viwango ambavyo vipo kwenye miongozo mbalimbali, ili mtu akiupata anaweza kujua tunashughulikiaje masuala yetu. Kwa mfano tunajua tumeambiwa kwamba ushughulikiaji wa kesi za mauaji usizidi siku 90, lakini ni watu wangapi wanafahamu kwamba hizi siku 90 zipo? Kwa hiyo inawezekana wanafahamu wadau wetu tu, lakini wateja hawajui. Tunatakiwa tuainishe viwango kutokana na majukumu ambayo tunayo, na katika vile viwango tunawasaidia watu wa mipango katika ufuatiliaji, sababu wao wanaandika ripoti za ufuatiliaji. Kwa hiyo baadaye tutakuja kupimwa, kufanyiwa tathmini. Je, kwenye viwango tulivyojiwekea tunatimiza kama tulivyoweka? Kwa mfano, tunapokea barua za malalamiko kutoka kwa wateja wetu. Je, hiyo barua ya malalamiko inajibiwa baada ya muda gani? Kwa mfano, tukipokea barua tunafanyaje? Tunasubiri tupate jibu ndo tumjulishe jibu, au tunatakiwa tumwambie tumepokea barua yako tunaishughulikia? Tunaweka muda gani kumjibu yule mtu kwamba tumepokea tu barua yako tunaishughulikia, kabla hatujampa lile jibu la kitu alicholalamikia? Kwa hiyo ni viwango mbalimbali ambavyo tunatakiwa tuviweke ili tuweze kupimwa, na watakaotaka kujua tuna perform kiasi gani wataangalia jinsi tunavyotekeleza viwango.